Hello, ni wakati mwingine tena kabisa. Hii ni Vijana Power TV. Kama nilivyoweza kuwaambia kwamba msisahau ku like, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Eh bwana, leo nimefika hapa kanisani, kuna uzinduzi wa kitabu. Kitabu gani na kinahusiana na nini? No, kama nilivyoweza kuambia, msisahau ku like na kusubscribe na kucomment ili muweze kupata mambo mengi mengi zaidi. Sasa hivi ndo inanibidi niingie niweze kujua kinachoendelea ni nini na wana nini hasa za kutujuza. Ongozana na sisi.
Vijana Power.
Kiuhalisia wewe ni pasta nani?
Mimi naitwa Askofu Dr. Ezekiel Mwankenja wa huduma hii ya Furahini katika Bwana Tanzania, na mimi ndiye founder wa ministry hii.
Ni kipi hasa kilichoweza kukuhamasisha mpaka kuwa katika hiyo sekta, I mean kumtumikia Mungu mpaka hivi sasa?
Kumtumikia Mungu ni sio swala kujisikia. Kumtumikia Mungu ni wito. Kwa hiyo niliposikia wito ndani yangu mwaka 98 nilianza rasmi kumtumikia Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ni wito ambao ulikuwa uko ndani yangu na halikuwa jambo la mimi kujisikia, kwa sababu hata mimi nilikuwa na maisha mengine ya kawaida ya ulimwengu huu, lakini baadaye Mungu akaniita na kunitenga kwa ajili ya utumishi huu.
Na tunaamini pia katika hiko kitabu kitaenda kuwainua wale ambao pia bado hawaamini, kwa sababu kuamini tunaamini kwamba ni imani mtu kuwa nayo. Kwa hiyo kuna wale ambao hawaamini, kwa hiyo tunategemea kitabu hiko kitaenda kuwainua wale ambao watu ambao hawaamini.
Na maandiko yanasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kila imani ina chanzo. Kila imani ina chanzo. Ukiona mtu anakuwa mchawi, kuna chanzo cha uchawi wake. Ukiona mtu anaokoka na anamwamini Yesu, kuna chanzo cha hiyo imani. Kwa hiyo kila imani ina chanzo. Lakini imani hii takatifu, maandiko yanasema chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo ninaamini kabisa kitabu hiki pia ni msingi wa kujenga imani za watu mbalimbali. Watakaopata neema ya kusoma kitabu hiki, basi imani zao zitajengwa na watakuwa na afya katika imani.
Amen, amen.
Naam.
Kitu kingine Pastor, ningependa kufahamu, ulikuwa ukitamani labda mmoja kati ya watoto wako kuja kurithi kile ambacho nakifanya?
Inawezekana kwa msaada wa Mungu, kwa sababu tunatamani wakati mwingine watoto wetu wafuate nyayo zetu, lakini wito ni jambo gumu sana.
Yeah.
Mungu anapokuita, maisha ya wito kuna wakati yanapoanza hayavutii, na wakati mwingine hata watoto wetu inawezekana wakaangalia huduma ambazo tunazifanya na yale tunayoyapitia, pengine wasitamani kuwa kama ambavyo sisi tupo.
Yeah.
Lakini kutoka ndani ya moyo wangu kabisa ninatamani kwamba mmoja kati ya watoto wangu, basi Mungu akimpa neema ya kuingia katika wito huu, nitamshukuru Mungu kama atagusa mmoja kati ya watoto wangu. Ni maombi yangu, ninawaombea na ninatamani sana, kwa sababu ni njia salama na njia ambayo ni fungu lililo jema.
Amen.
Mwenyezi Mungu atabariki, kwa sababu huwa Mungu anapenda mapendekezo yale ya mtu ambaye anaiombea familia yake, na baba pia ni mtu mwema ambaye ni kiongozi wa familia yake. Kwa hiyo na sisi pia waandishi wa habari tunakuombea, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake.
Asante sana, nashukuru. Lakini jambo la muhimu ni kwamba kwa details nyingi zaidi au kwa maelezo zaidi, ni kusitue kwamba upate nakala ya hiki kitabu ambacho muda mfupi tutakwenda kufanya launching hapa ya hicho kitabu.
Kitabu kinauzwaje? Kinauzwaje?
Kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000. Kwa hiyo utachangia gharama hiyo tu ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kupata maarifa. Inawezekana watu wakasema kwa nini asigawe bure neno la Mungu? Ni kweli kabisa, lakini tunahitaji material mbalimbali, tunako print pia, tunaingiza gharama kubwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unapochangia kwa sadaka, unakuwa umejenga ufalme wa Mungu, lakini pia wakati unakuwa umeongeza maarifa.
Yeah. Na kitu kingine Pastor, nilikuwa nauliza kwamba mtu akihitaji kuwa pasta ni lazima awe na wito peke yake au kuna mafunzo fulani ambayo mnasomea then mtu anakuwa pasta?
Ni kujibu tu kwa ujumla wake kwamba wito huwa unatangulia, alafu maarifa huwa yanafuata. Wito unatangulia na maarifa huwa yanafuata. Kwa hivyo Mungu anapomuita mtu anamuandaa, Na baada ya wito kuna kwenda kuongeza maarifa. Ni vizuri sana hata baada ya kuitwa unapopata neema ya kuweza kuongeza maarifa, manake nenda kwenye vyuo vya Biblia, uende ukasome, uweze kuongezewa maarifa mapana. Unapopata maarifa ya kutosha inakusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa weledi zaidi.
Vijana Power.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi kama binti yako, mimi kama mfanyakazi pia wa Vijana Power TV, leo tuko hapa kwa ajili ya kufahamu mawili matatu, ni nini hasa kinachoendelea ndani.
Amen. Nashukuru sana kwa kututembelea kwenye ibada yetu ya leo. Hakika imekuwa ni Jumapili njema sana ya baraka kwetu. Tunamshukuru Mungu siku ya leo. Askofu wetu Dr. Ezekiel Mwankenja ameweza kuzindua kitabu chake ambacho alikuwa amekiandika kuhusu mchakato. Mchakato wa kuelekea kuaminika katika utendaji wa kazi ya Mungu.
Tangia uanze kuwa mtumishi ni kwa muda gani mpaka sasa?
Mimi kama mimi tangia nimeanza kumtumikia Mungu mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa 20.
Mwaka wa 20.
Amen.
Ni kipi hasa ambacho unaweza unakienjoy katika kumtumikia Bwana? Maana miaka 20 sio midogo, na mpaka sasa hivi umesimama hapa kama mama mchungaji.
Amen. Nashukuru sana kwa swali zuri, mtumishi wa Mungu. Ninafurahi sana ninapoona kwamba ninamtumikia Mungu aliye hai, kwa maana ya kwamba nikimuita anaitika, nikimuomba anasikia, na ana jinsi ambayo anaweza kunisemesha. Binafsi ninamshukuru sana Mungu maana amenitendea mambo mengi makubwa. Aliniponya katika ugonjwa ambao ulishindikana kwa namna ya kibinadamu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana kwenye maisha yangu litakalonifanya nisimwache Yesu hata kukiwa na kitu gani. Nitasimama na Bwana daima. Nimeona wema wake, nimeona nguvu zake, nimeona ukuu wake, nimeona rehema yake. Ameniokoa, amenikomboa, ameniponya. Anazidi kuniimarisha, nasimama katika Yesu. Nina furaha na nina amani. Amen.
Kingine mama mchungaji, ningependa kufahamu, je, na familia kwa ujumla ipo kama wewe au kuna utofauti?
Familia kwa maana ya watoto. Amen. Nashukuru Mungu ametubarikia watoto na watoto wameendelea kukua katika maadili ya kumtumikia Mungu. Watoto wetu wote wameokoka, wanamtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine. Wengine ni waimbaji, wengine wako kwenye uinjilisti, wanaiendeleza kuifanya kazi ya Bwana.
Je, kuna changamoto zozote katika uinjilishaji huwa inatokea?
Changamoto ziko nyingi katika kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu haiendi straight. Vita zinainuka. Na siku zote shetani hawi radhi kuona kwamba unasonga mbele na unaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo vita vinanyanyuka vya kujaribu kukurudisha nyuma, lakini ukisimama na imara katika imani na kuamini kile Mungu kwamba amekuchagua kwa ajili ya hiyo huduma ambayo ameiweka ndani yako, Mungu anakuvusha katika kila hali, anakuvusha. Changamoto kama binadamu hazikosi. Kila wakati utakutana na hili na lile, maneno ya kukatisha tamaa yanakuwepo. Unajua watu wakiona walokole wanatuambia tumechanganyikiwa, Wanaamini hivyo kwamba tumechanganyikiwa, lakini hatujachanganyikiwa. Tunajua tunachokifanya.
Ningependa kujua tofauti kati ya makanisa mengine na kanisa la Ulokole. Kuna utofauti gani pale? Maana inavyoonekana Mungu ni mmoja, lakini tofauti yake iko wapi pale?
Ni nachoweza kusema ni swala la imani. Imani, wote tunaweza kuwa Wakristo na makanisa yapo mengi. Tunatofautiana kwenye itikadi, wengine wanatumia liturujia, wengine wanaamini katika neno la Mungu na kutumia Biblia. Kwa hiyo tofauti inakuwa ni hiyo tu, kwamba wengine wanasimamia neno, lakini unakuta wengine labda anasimama kwenye liturujia zaidi. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe hausomi neno la Mungu ukajua Mungu anasema nini, unasubiri tu labda Jumapili lisomwe neno kwa kifupi, sio rahisi ukakua katika wigo mkubwa wa kulijua neno la Mungu. Tafuteni maadamu Mungu anapatikana.
Kwa hiyo tunamtafuta kwa namna gani? Ni kwa kusoma neno lake kwa bidii, kulitafakari usiku na mchana, maana anasema neno la Mungu lisitoke kinywani mwako. Kwa hiyo usiku na mchana unatafakari neno la Mungu na ukuu wa Mungu, utamwona Mungu akifanya kazi.
Amina. Na pia wapenzi watazamaji wasiofahamu maana ya liturujia, unaweza ukawaambia mawili matatu kuhusiana na liturujia?
Liturujia kwa uelewa wangu ni kitabu ambacho kinatoa mwongozo wa ibada. Kwa jinsi gani ibada itaendeshwa, ndo inakuwa ni utaratibu ambayo dhehebu linakuwa limeweka kama mwongozo wa ibada.
Amina.
Vijana Power.
Mmeweza kujionea mengi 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 katika kipindi hiki, ikiwemo na mama mchungaji hapa tuliokuwa naye siku ya leo na kwenye uzinduzi wa kitabu chao. Kama nilivyowaambieni na kama mlivyosikia kwamba hicho kitabu kinauzwa kwa shilingi 10,000. Mtaweza kujifunza mambo mengi. Bwana wapenzi watazamaji, hivi sasa tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Ciao.